Kuna kipindi tutakutana katika midahalo kwa walimu tuko wengi, nitakutana mwalimu, nitakutana na msabato atakayeniambia kwamba Mungu alipumzika siku ya saba nayo ni Jumamosi, itabidi anieleze tena, sio uchochoroni mbele za watu. Na ndio maana akasemaje kwamba sabato ya kwanza iliyoadhimishwa ni bara ya Sini siku ya 22 ya mwezi wa Mei mwaka 1496 kabla ya Kristo. Baada ya kujua nyakati na majira, ile siku ya saba ya juma la uumbaji haikuwa Jumamosi, ilikuwa ni Alhamisi. Lakini hakuna mahali panaposema Mungu tupumzike Alhamisi. Kwa hiyo Mungu alifanya kazi siku sita, ya saba akapumzika, akaitakasa. Ya saba ya Mungu ni Alhamisi. Hii inatoa challenge na marafiki zangu wengi, na sasa hivi kuna kama Samson Kibona alikuwa ni mtu mmoja machachari Tunduma, kwa sasa hivi ni kama Antipa Herbalist. Lakini kuna Francis Ndacha, nampenda sana Francis Ndacha kwa sababu ni mtu ambaye anapopambana na ndugu zangu Waislamu katika hapo amebobea kiasi kwamba kina Mazinge wakikutana na Ndacha hamna kitu. Lakini baada ya kumalizana, ewe Ndacha, ukishamalizana na kina Mazinge, njoo unieleze vizuri kwamba siku ya kwanza na unithibitishie kwamba siku ile ya saba ya juma la uumbaji ilikuwa ni Jumamosi, hapo utakuwa umefeli. Kwa katika haya ni kwamba ile usiwe na kiburi. Kuna wakati fulani, kuna siku tutakutana na mtu ambaye kidogo una jina kubwa, halafu takapokutana mimi ukaleta kiburi. Mbele ya kiburi kwa Kristo, Kristo ni unyenyekevu. Unaweza ukajua mengi sana, lakini Mungu akamuibua mtu kutoka chini akawa na jambo fulani akamfunulia na kucheki wewe, baada ya kuonekana umetukuzwa ukafikiri umefika, utadondoka kama shetani. Kwa katika haya ninayozungumza, tunahubiri ujumbe wa siku za mwisho. Kuna huduma ambayo tunayo tunaita End Time Believers Fellowship. Tunahubiri ujumbe wa siku za mwisho. Tunafahamu nyakati za kina Martin Luther, tunafahamu nyakati za kina John Wesley, nafahamu mpaka kipindi cha William Marion Branham ambaye ameleta uamsho kutoka Pentecost. Sasa kuna mengi ambayo namuunga mkono, lakini mimi simfuati Branham, nalifuata neno la Mungu. Atakapoonyesha kikiwa sawa nafuata, lakini unalifuata lile, maana kwa namna Mungu anavyotuumba, alivyotuweka, kuna wakati unapata kwa mwenzako, lakini mwisho wa siku ufunuo wa kimungu, Mungu ndiye anayemwandaa mtu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa siku ya leo tuishie hapo, na tutaendelea na masomo yetu yanayohusu nyakati na majira na masomo mengi, na Bwana akubariki.